Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi kinachokujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye leo mimi ni Rashid Salim Mohamed na niko naye Atia binti Ali, mkufunzi na somo mtoto ambaye kwa kweli anaendelea kushika majiji na kuendelea kuzishika familia mbalimbali katika njia ya kheri hii ya kuweza kutupatia taaluma ambayo kwa kweli imetugusa iliyotugusa, lakini pia imeleta matumaini mapya na furaha katika ndoa za watu mbalimbali. Karibu sana, na leo tuna kipengele ambacho tunakitupia jicho hapa katika Hubbul Halal, stara ya mwanamke nje ya nyumba yake. Stara ya mwanamke nje ya nyumba yake. Mwanamke yupo katika uangalizi wa mume na mume ndio atakuwa masulia kwa yale ambayo yanajiri kwa mke wake. Lakini huenda yanaweza kuwa yanafanyika mengi, na naamini hivyo. Wewe hujui, mkeo umempatia ruksa, lakini nje ya ruksa ile yanafanyika mengi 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 ambayo unaweza kuambiwa usiamini, au ukakutana na mke wako njiani baada ya kumpatia ruksa ukasema huyu siye mke wangu, katoka nyumbani kavaa hivi, alikuwa hivi. Lakini siku ya siku ukapishana na mtu mkapeana migongo, kumbe ni ahli wako, lakini hukumjua. Na mara nyingi sisi ambao tunatumia usafiri wa daladala, mimi nishasikia si mara moja wala sio mara mbili, anaulizwa binti, umeolewa? Anaambia hata huyo hakunioa huyo hajazaliwa. Hali ya kuwa yeye yuko katika ndoa na ni mke wa mtu, lakini kwa wakati ule anaweza kakaribisha mpaka katoa namba ya simu na mambo kama haya.
Subhanallah.
Karibu somo mtoto, utuambie juu ya stara ya mwanamama akiwa nje ya himaya yake.
Asante sana. Unajua mada ya leo wanaweza wakahisi kama ya kitu cha kawaida kwa sababu tunaishi sana kimazoea.
Naam.
Lakini hii mada tunaigawa sehemu mbili.
Naam.
Stara ya mwanamke tunaitizama mavazi, tunaitizama na heshima yake aliyoijenga.
Naam.
Mfano ulioutoa tunauweka kwenye heshima yake, kwa sababu mpaka kufika stage ya kusema wakunioa hajazaliwa au kuwaaminisha waliomuuliza kuwa yeye hana mume ni msiba.
Naam.
Pengine ana misunderstanding na mume wake, pengine mume wake ni msafiri, pengine ni wale ambao wanaolewa siri baadaye ndio wanakuja kudhihirishwa.
Au anakopwa sana pia.
Hii Hapo kwenye misunderstanding hapo.
Naam.
Sasa kutoa majibu yale manake kunaashiria yeye kuna dosari kwenye ndoa yake. Sasa stara hii manake hatuwezi kumlaumu mwanamke tu. Stara hii tunampa na lawama mume. Kwa maana mpaka kafikia steji hii mwanamke, kuna nafasi mwanamume hapa kachangia. Kama tukirudi mada ya nyuma tulioizungumza ile kuwa mwanamume anafanya wajibu wake kwa mke inavyostahiki, sio wewe hufanyi wajibu wako kisha unategemea haki zako. Kwa hiyo
Lakini ya nini mapungufu yangu ayamwage ndani ya daladala? Na tunaambia siku zote asali haimwagi ndani ya daladala.
sasa mwanamke yeye tangu umemuoa anakopwa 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 anakopwa, anaona hii ndoa gani? Kuna raha hata hapa kwenye ndoa. Akisikia story nje anajiona yeye kama maiti au yeye kama mkiwa. Ule ujasiri wa kusema hii ndoa yangu nitaipambania unakuwa unakwisha mwisho. Manake mwanamke anakuwa hana tena nguvu ya kupambana. Kwa hiyo hapa makosa tunawapa wote wawili. Mwanamke kashindwa kustahamili kuficha aibu yake, na mwanamume kashindwa kutimiza majukumu yake kama mume. Lakini stara ya mavazi inaanza mtu unapotoa mguu wako nje ya nyumba yako. Mwanamke stara yake inajulikana vipi aache huru maeneo ya mwili wake, ni viganja na uso. Lakini leo mwanamke anakwenda harusini, pengine wanaume kuna baadhi hawakagui hizo sare zetu.
Naam.
Ukisha kumwomba yeye ruhusa anakuruhusu, lakini unatoka unakwenda saluni. Wengine nguo anaipitia kwa fundi, wanaunganisha saluni, nguo inampasua. Anakwenda saluni anafanya makeup. Makosa hayo tunayafanya tu. Anafanya nywele. Anafika harusini, pana wapiga picha wanaume, pana waandikiaji wanaume, pana wachukua video wanaume, pana wanapiga vinanda sijui hao waimba tarabu wanaume. Kwa hiyo tangu umetoka pale mumeo hajui kama we uko hivyo. Na wengine siku hizi wakisha kujipiga picha ili waposti, wanawahaidi wale waume zao wasije wakaona. Kwa sababu make tusishangae, naweza kutolea mfano wewe shekhe, lakini mke wako hujui akitoka kwa nenda vipi. Watu nje wanaona, ina maana huyu ndo mke wa Sheikh Rashid kweli?
Naam.
Kwa hiyo pale anatudarisi kitu gani anashindwa kucontrol nyumba yake? Kumbe la hujui. Ushablokiwa huko, watu wanaposti vitu vyao, we huoni.
Naam.
Kwa hiyo hii ndo system ya wanawake wengi wanavyofanya. Na wengine stara inakwenda mbali zaidi, kipengele cha ruhusa ulichokizungumza kwamba mtu anapewa ruhusa na mume wake, mambo anayoyafanya nje wewe huyajui. Ruhusa kubwa mtu nadhani anayopewa kwa mumewe, labda na kwenda harusini, kuna harusi nyumbani au mna shoga yangu ana harusi, unajua huwezi kumkatalia, kumbe hana harusi kipande. Siku hizi wanatengeneza kadi za uongo, kuku si wanauzwa, sambusa si zinauzwa, mtu ananunua pasali yake nzuri, anaitia kuku, keki, sijui kitu gani, soda na mfuko, vifa, anakwenda kwa mwanamume wake. Akirudi ana mfuko, wewe utaamini karudi harusini.
Na wallahi natamani hata kutoka machozi hapa. Ndio maana tukaambiwa mwanamme aliyekamilika ni yule ambaye ana wivu usipitilize, wivu na mkewe, na akiwa hana kabisa anakuwa the youth. Kwa hiyo mwanamke anapoomba ruksa lazima aseme, mume wangu naomba ruksa, kesho nakwenda pahali fulani kwa shughuli fulani, saa ngapi nitakuwa nimerudi. Ili wanawake wengi hawalitaki. Anataka akitoka atoke kimya, akirudi arudi kimya. Ushafahamu? Ndio ile alikusudia aende darajani, ataenda Chukwani, ataenda Mwera, ataenda Mpendae, mwisho atamalizia Kijichi huko, anarudi nyumbani. Ndio ile tabia. Lakini kiutaratibu ndamani, wanaume wenzangu, tumesikia huyu ni mwanamke na mtu anajizungumza kwa sababu wanajifahamu, wanajielewa wenzetu hawa. Turudi katika utaratibu. Ukishindwa kufahamu mkeo anatoka saa ngapi, anaenda wapi, kukutana na nani, atarudi saa ngapi, tumekula hasara, hasa ulimwengu wa leo. Na nyinyi wanawake, sisi tuna haki ya kukuulizeni unaenda wapi, Utakutana na nani na utarudi saa ngapi? Na mimi utaratibu ambao napenda kuhubiri nyumbani kwangu, ukitoka nipigie simu, nimetoka. Usinifanye niangalie CCTV.
Kwa hiyo shekhe, wivu wako wewe upo juu ya kimo chako.
Teknolojia inatusaidia kwa sababu tukishindwa sisi tutapata wasaidizi, tutasaidiwa majukumu yetu.
Basi mimi sipendwi kwa sababu mimi ruhusa yangu nilipewa siku ya kwanza niliolewa, lakini si mtu wa kusema umetoka saa ngapi, unakwenda wapi.
Naam.
Yeye ashakukabidhi kwa Mungu. Ruhusa yako unayo, lakini jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu sina radhi. Kwa hiyo kama mwanamke ana akili zake hapo ndo lakini mimi mpaka saa nyingine naomba, mbona we huniulizi natoka saa ngapi, narudi saa ngapi, natoka wapi, hunihoji? Mimi siwezi kubisha kelele na mtu mzima mwenzangu, kwani wewe hujui unatakiwa ufanye vipi?
Naam.
Kwanza habari za kila wakati unanipigia simu natoka, mimi siwezi. Kwa hiyo wale ambao wanahisi wanabanwa unatoka, ule ndo utaratibu kama ulivyozungumza.
Naam.
Sisi wengine tulikuwa tushakabidhiwa kwa Mungu, tena tunakaa tunajichunga chunga hivi, maana ndo mtu hakuulizi, unasema na maana mie ruhusa mguu wangu, ya maana huyu hana wivu na mie, lakini hataki kukuonesha ile mpaka ukawa huna raha ya maisha.
Naam.
Na wanawake wengi wanahisi wakibanwa ndo hawapendwi, kumbe ndo wanapendwa. Kwa sababu kama mimi na mimi saa nyingine hujarudi mpaka sasa hivi, lakini siulizwi. Sasa wale ambao nikiona wenzangu fanya urudi mpaka sasa hivi upo nje, na mimi natamani saa nyingine ambayo nifanye nirudi.
Wakati mwingine mwanamke kama hivyo anakuona mwanaume tafrani huyu, na hasa akiwa na shoga zake, yani nitatafurani, si nita urojo kwa utulivu, sifanyiki kwa utulivu, masimu hayaishi na nini.
Na wengine wanasubiriwa.
Ukimuuliza ametoka nyumbani saa 4 asubuhi, saa 12 ameenda darajani kwenda kununua kitu. Sasa darajani jamani, mtu anafanya shopping Dubai masaa mawili na amemaliza. Wewe toka saa 4 mpaka saa 12 unatafuta nini darajani ambacho hakipo?
Wanaranda tu watafute duka gani la vitu rahisi, yeye na mashoga zake.
Mtihani.
Bas, hawana jingine. Lakini stara pia tunaweza tukaichomekea hapo kidogo kwenye mazungumzo.
Naam.
Tunajua tunazungumza nini nje ya nyumba zetu, sio yale yanofanyika nyumbani kwako yote yako nje. Basi nikwambie mume wangu jana akafanya hivi, basi nakwambia kwao kuna hivi, basi kanunulia hiki, basi tunajitia hasad wenyewe bila kujua. Wewe unahisi unamhadithia shoga yako na shoga yako naye na shoga yake. Kanunuliwa simu hivyo, kanunuliwa gari hivyo, mumewe kila wiki anampa 500,000 hivyo, akifanya kitu fulani anamtunza hivyo, wewe yote yako nje. Basi jana nakwambia nimejiandaa, hajarudi hivyo. Hatuna staha ya mazungumzo, hatujui nini tunasema nini tunaacha.
Wakati mwingine kwako inaweza kuwa ni matatizo, kwa mwingine ni fursa.
Ewala.
Wewe unalia maskini, mimi sina viatu, viatu vyangu vimeibiwa, vimeibiwa. Mwenzako hana hata miguu ya kuvalia viatu.
Kabisa.
Kwa inawezekana wewe unalalamika matatizo. Mimi mume wangu iPhone sijui hajanunulia milioni 3, lakini kanunulia hii ya milioni 2. Wewe vipi? Kuna mtu shilingi 5,000 akupewa msaidie mzee wake hapate.
Kweli.
Unatengeneza nini?
Kweli.
Huyu bwana aliyenunua iPhone ya milioni 2 nimtafute, naweza kumudu mimi akanisaidia.
Umeona, alafu unasema nimechukuliwa mume wangu. Umetoa mwenyewe fursa na mashoga zako waliokuwa huwezi kustahamili kifua chako, wewe ndio unataka ufahari uwaoneshe watu una mume wa hivi, kuna wanawake wako hivi, tunataka tumuone mume kweli anatoa. Halafu wao hawako. Kuna wanawake wengine tuwe makini. Kuna mwanamke anakutia chaka kujifanya mtu fulani mjini, mume anamhudumia, mume hivi, kumbe anajifanyia kila kitu mwenyewe. Analinda ile status yake na mume wake, aibu zao asifiche. Kwa hiyo ana hiari aseme uongo, aji proud, mimi manake mume wangu hivi, mume wangu vile, kumbe halote ingia mkenge ukafe njaa. Sasa pale ndo tunapofeli sisi. Mambo ya nyumbani kwako ni stara yako ya meze. Sio umetoka hapo umeenda kwa mkweo unayasema yote, umeyatoka kwa mkweo unaenda kwenu umeyasema yote, umeyatoka huko umeenda kwa shoga yako yote.
Na siku hizi ukitaka kujua aibu za familia, nenda katika saluni za kike.
Kama ulokuwepo Yote utayajua yako yako wewe mwenyewe uliokuwa wewe unahisi huyajui utayajua hapo. Unajua kuna habari watu wanazungumza wewe hata hujui kama ni zako.
Kweli.
Basi kuna nyingine unajua kuna shida moja binadamu eh? Unaweza ukaibiwa usiku hamna mtu anayejua. Lakini ingiza mwanamume ndani. Kila mmoja asubuhi ana habari. Hiyo ndo shida. Kwa hiyo kuna watu mashallah kujua habari za watu kwa sababu ya midomo yetu. Tunahisi tuna marafiki zetu, lakini marafiki zetu na wao wana marafiki zao. Hebu wewe mambo yako yote mshtakie Mungu. Kama ndo una shida, kama ndo raha, alhamdulillah. Shida mshtakie Mungu wako, kwa sababu yule ndo hatakuaibisha hata dakika moja. Sana sana atakuvika vazi la stara na stara yako itaendelea. Sisi wanawake tunajipunguzia baraka. Nasema hivi kwa ushahidi. Kuna mwanamume mmoja hapangi jambo lolote na mkewe. Akimwambia nataka kufungua biashara, hajamaliza kumaliza ile ya mwisho, simu nyumbani. Kashasema yote. Kwa hiyo bwana anafanya mambo yake kimya kimya. Bibi analalamika tu, mimi mume wangu hanishirikishi kitu hivyo. Mimi sijui hata mshahara wake hivyo. Sijui hata na mpango gani hapa tangu sijui mwaka ngapi tumekodi. Hawezi kukwambia plani yake yoyote ikiwa akikwambia jambo dogo tu ushalitoa nje. Huna stara. Mwanamume atakushirikisha vipi jambo wewe kimya hukiwezi? Mpaka kuna siku akamwambia hasa, nakwambia lakini usimwambie mtu. Hajakwambia kistaarabu hapo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo kaniambia simwambie mtu, kwa mimi kaniambia. Namwambia akili kumkichwa. Mpaka kakwambia hivyo, maana kuna vitu vinamkera. Kwa hiyo jaribu kuchunga kauli zako. Sio mumeo kakwambia nataka kufanya jambo fulani, hata pengine kulifanya hajaweza kulifanya. Wewe ushalizungumza na lishaharibika.
Na jambo la kusikitisha siku hizi, mimi najaribu kusema hakuna marafiki wema na kama wapo ni wachache. Kwa nini mtu anapokuja kukueleza mambo yake ya ndani ukamwambia shoga yangu, haya mezee, haya ni yako wewe na mume wako, lakini ndio kwanza ataambia shoga una kifua, naambia na cha mbele na nyuma, shusha yalete, unayamimina pale, unayatoa pale, na vitu vingine ni aibu, kwa sababu leo unakwenda kufungua mazungumzo katika saluni.
Na cha akiba nacho lete. Ndio.
Saluni zenyewe tunajua zina heshima, zina wanawake, zina wanaume. Asilimia kubwa wahudumu wa saluni hizi ni wanaume, wanafanya wakiwahudumikia akina mama katika hizo saluni. Japo kwa naweza kusema ni wanaume ambao hujatatuweka katika jinsia gani, lakini tunawatambua kuwa ni wanaume wako humo ndani katika hizo saluni. Haimkiniki, haimkiniki, haimkiniki.
Wako in between hapo. Huku hawapo wala
Leo wewe mtoto wa kike unaacha mwanamke mwenzako, unamtafuta mwanamke ndio akusuke, akuweke kope, akufanyie hivi. Tena huyo mwanamume ana foleni nafika huko, lakini mwanamke hana mteja.
maheri msubiri. Maheri msubiri.
Ambia cholo nisafishe makucha, cholo nitakutia.
Kwa nini cholo lakini Sheikh Rashid?
Mtihani.
Kweli.
Sasa kwa kweli huu ni mtihani mkubwa. Sasa wewe unakwenda kulalamika pale, na utafiti ambao mimi nimefanya, nazungumza kwa utafiti. Utafiti ambao mimi nimeufanya, wanawake wengi ambao wanaingia katika janga la usagaji, chimbuko ni katika saluni mbalimbali.
Si ndio wanawafanya mashoga zao?
Naam.
Ndio wanafanya masahiba zao, na ndio wanafanya wasiri wao, wanawakumbatia, na ndio maana hili janga linaendelea kukua, kwa sababu watu wanawake hawaamini wanawake wenzao. Wanaamini wale ndo vifua vyao, ndo benki zao za kutupa ma stress yao yote. Yaani sasa hivi maanake sijui wanawake tuweke kwenye kundi gani. Mtu kagombana na mumewe, anatafuta mtu anamwambia. Mtu sijui kakerwa kazini, anatafuta mtu anamwambia. Hatuna vifua vya kubeba vitu.
Kagombana na mumewe, anakwenda kulia kwa mkurugenzi. Mkurugenzi mie hivi, mkurugenzi siko vizuri, mkurugenzi, mkurugenzi, na mkurugenzi anabembeleza.
Mkurugenzi anakumezea mate siku zote, leo namwambia siko sawa na mume wangu, atakwambia twende mama nikutoe out kidogo, twende lunch, twende hivi, leo nitakurudisha nyumbani, leo hivi, kesho nakupa bonus, mshahara kaongeza, mbe arijojo.
Unaona?
Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tunatoa hizo access.
Katika utafiti wangu ambao nimefanya miezi mitatu iliyopita, ni katika hizi saluni hizi. Kuna mtoto wa kike anayo mengi kichwani, ameyatoa nyumbani, ameivunja stara, kayapeleka saluni.
Akawa anayatoa aibu zote za mume wake, anazimwaga pale. Mume wangu hawezi hivi, mume wangu mpaka gari lake lazima litiwe kwenye mteremko kisha lisukumwe na mpaka kamaliza kila kitu yani.
Ndiyo.
Sasa kuna mwanamke mwenzake pale akawa anamwambia leta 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 leta, akayitoa, akayatoa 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 akayatoa.
Maana yatoe yote.
Baada ya kuyatoa akaanza kubadilisha ile mind yake sasa, akamwambia huyu mwanamume hakufai na hakuna mwanaume yoyote, wewe utakufa hujawahi kuona raha yoyote.
Unaona sasa?
Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kukupatia raha. Wanawalaghai watoto wa kike. Badala yake akaanza kumwambia sisi wanawake ndio tunajuana hisia zetu ziko wapi. Akamjaza, akamjaza. Hivi nakwambia tumeshakaa vikao vinne tunamlingania yule mtoto wa kike atoke katika janga la usagaji. Yani anakoelekea sasa anafika kusema natamani niolewe na mwanamke mwenzangu.
Arudi kwenye mstari.
Mwanamke mwenzangu yeye ndiye ambaye anayenifahamu, anayenijua.
Subhanallah.
Nilikuwa na bwana naumia, sisikii chochote, sipati ladha, sipati raha. Manake yale maisha sasa ya kuishi na mwanamke mwenzake, hajamuoa lakini anaelekea huko, anasema yupo katika raha na amani. Lakini nini ilianza vipi? Ameanza kueleza matatizo yake, akakuta kile kikundi, na huu mtandao upo kwenye mitandao ya kijamii, wapo jamaa, wapo, ziko akaunti maalum kwa ajili ya watu kama hawa, yani wapo kwenye mitandao na kwenye jamii wamenenea.
Ndiyo. Na Ibilisi ana nguvu. Mtihani.
Kwa hiyo na mimi nipende kupigilia msumari hapa, kwa kweli chagua kumweleza matatizo yako. Wewe si uliolewa, wewe si una somo, Wewe si una wazazi wewe? Wazazi hawapo mpaka mambo yako sasa yapeleke saluni.
Nilipata biharusi mmoja, tangu nimemfanyia harusi miaka 5 sikuwahi kupata kesi yake hata siku moja. Siku moja kama alinipitikia tu kwenye akili, hivi huyu hana matatizo kwenye ndoa au ndo nimemfunda vizuri, maanake hajawahi kuniletea kesi.
Naam. Naam.
Basi kama yani ilipeleka signal kule alikokuwa yupo. Nimerudi zangu safari, nilikuwa Dar, niko njiani sasa natoka bandarini naelekea kwangu, simu nyingi sana. Huyu we. Nikampigia simu, Somo, nina shida na wewe, nikuone leo kabla ya kesho. Kwa vile miaka 5 hakuwahi kunipigia simu ya aina hiyo, mimi nikashtuka. Nikasema vipi, kishaachwa? Basi nikaacha mizigo yangu nikienda. Kufika sasa, imagine mimi ndo somo yake, lakini hajui aanzie wapi kunielezea. Ananiambia Somo, sijui nikwambie, maana naona aibu, sijui nikuelezee vipi. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia utanisame kama nitakuwa nimekosea, lakini nahisi nishachoka. Haya vipi? Ashapata naye watoto wawili. Unajua mimi kila nikimhitaji mume wangu ananizungusha. Na siku mfano akisema leo anahitaji yeye na mimi ndo kupata mimba. Kwa hiyo tena na baadaye inakuwa naumwa, nakuwa sina hata mudi na yeye. Nikamuuliza kwa hiyo hili tatizo lina muda gani? Ananiambia sasa hivi huu mwaka wa 3. Kwa hiyo miaka yake alo survive ni hii miwili. Miaka 3 yote hii umekaa kimya. Ile swala hujawahi kulifikisha popote. Akaniambia nilikuwa nastahamili, labda atabadilika. Nikamwambia katika kipindi chote hichi umewahi kuzungumza naye ukamfahamisha kwamba wewe ukiwa na uhitaji ni kumwambia yeye, na yeye hili swala analichukulia vipi? Wallahi mimi hata simfahamu. Nikamwambia sasa basi nataka nikupe suluhu. Kama ingelikuwa mtu mwingine, au naweza nikasema kama ingelikuwa somo mwingine, angempa ushauri pengine tofauti na alompa mimi.
Naam.
Nikamwambia kwanza, hakuna ruhusa ya kudai talaka. Jambo la pili, huyo mumeo ni anakuektia. Angekuwa hakutaki, angekuwa shakuacha. Kwa sababu kakuoa kwenye mazingira magumu sana. Kamuoa wazee wa mwanamke walikuwa hawataki, hasa baba yake. Kwa hiyo mpaka imepatikana ile idhini, manake ni kama mtu aliyokuwa analipopoa embe juu kaipata kwa kwipi ndogo. Kwa hiyo ile embe hutaki hata kumgaia mtu, manake mmeipata kwa tabu.
Naam.
Sasa yeye kakupata kwenye mazingira magumu, na ingekuwa hakutaki ingeshakuacha. Cha kufanya mimi leo nataka ukirudi mwambie hivi, kwa vile wewe siku zote sana kuona nyumbani, hajawahi kukumisi huyu.
Nenda kamwambie mimi leo naomba ruhusa niende kwa mama. Nitakaa kule mpaka akili yako itakaporudi kwenye kichwa chako ukajua mimi mkeo na haki zangu. Nakupa mwezi mzima nitakapokuwa kule. Ukizidi mwezi hujaja tukayasuluhisha, mimi nitaitisha kikao. Lakini nataka ukazane. Yani manake yeye ni mpole sana, manake hata ile kusema naona shida.
Mm.
Utaweza? Nimemuuliza, utaweza kukazana? Nitajitahidi somo. Naambia sitaki kujitahidi, nataka ufanye mimi hili jambo ukalifanyie kazi, ndio tutapata suluhu.
Mm. Mm.
Basi nimetoka nikamwambia mimi simu yako ambayo nitakoiona kwenye simu yangu ukinipigia unipe matokeo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Nikamsikiliza mimi sasa. Dada yake sikupigia hata yeye, nimwambia sitakupigia mpaka utanipigia mwenyewe nipe matokeo. Na sharti lililompa kuanzia hapa, si anajua wewe kama uko kwa dadako, kwa hiyo usipokee simu yake yeyote. Nataka kujua anakupenda au hakupendi tena. Usipopokea simu yake atakuja hapa, si anakujua hapa. Nimekaa siku ya kwanza nikampigia dada yake, vipi? Simu akipiga anawapa wanawe, yeye hapokei. Yaani yeye hazungumzi naye. Ala. Siku ya pili hivyo hivyo. Baada ya wiki moja tu kanipigia simu, ananiambia Somo, asante. Tena nakupa saluti. Siku nilorudi kwangu nikamwambia nilivyomwambia, kwa vile hakuwahi kuniona nimembadilikia, nilivyomuonesha msimamo, wallahi kapiga goti na kaomba radhi. Hakutaka yafike mbali na kaomba radhi tangu siku hiyo. Nikikwambia bibi bwana, mke mume, napelekwa kazini, ananihudumia kama mke wake na haki zangu zote napata. Kwa hiyo iyo kujua ni mtu gani sahihi utakayempa shida yako na akakupa ushauri sahihi, ndo janga lilokuwepo sasa hivi. Si kila mtu anapenda ndoa ziwe imara. Kuna mwingine unaenda kumpelekea kesi yako, yeye mwenyewe ana yake hapa. Kwa hiyo atakushauri kwa mujibu wa kichwa chake kinavyomtuma, sio ushauri sahihi.
Somo, hebu nikuulize.
Na mimi alishanikuta hayo.
Somo, hebu nikuulize. Wakati mwingine wanawake mnapenda kutikisa kibiriti. Mnatikisa kibiriti sana. Hivi kuna mwanamke ambaye anafurahia ujane? Akiachwa anacheka, nimeachwa, nimeachwa, yupo.
Ngoja wanaume niwaambie kitu kimoja. Kwanza, mwanamke akikwambia sio niache, sio ni wewe, msikilize tu. Huwa hataki kuachwa. Mimi siku zote nawaambia watu, moyo ukichoka unatoa maamuzi, hautoi machozi.
Naam.
Kwa hiyo mtu yule niache, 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 utaniacha mie, anaimba tu yule.
Unipi karatasi yangu, hatumalizani.
Kama wewe mwanamume kweli, nipe karatasi yangu, anaimba tu huyo. Muache moja tu uone. Hey, nimekutania tu, sijui ndio umeniacha kweli, sijui ndio umenifanya hivi.
Mwanaume una hisani wewe.
Tushapita huko. Yaani mie huko nishavuka. Nishavuka. Kwa hiyo ninavyowaambia manake mchukue point hizo.
Yeah.
Wanaume sisi kuimba niache nipe talaka yangu nyimbo ya taifa. Tena mimi nasema hasa wanaume wana sehemu yao mbinguni jamani, wanatuvumilia sana. Tukihamaki kidogo tu niache. Lakini sisi tukitishiwa talaka, kitu kidogo tu nitakuacha, kitu kidogo tu nitakuambia sitaki mume kile. Kwa hiyo wewe ukitishiwa talaka hupendwi. Wewe unavyomtishia mwenzio kila siku niache, yeye hana roho.
Kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa na kunishangaza, mwanamke mpaka anakwenda kulalamika na kuyatoa nje, mimi mume wangu hamudu, hawezi. Yeye kwani mwanamke hana nafasi ya kumsaidia mume wake ili amudu?
Tukirudi mada zetu za mwanzo ndo yale yale. Mwanamke anatakiwa azungumze kwa mume wake.
Sasa unataka mwanaume amudu vipi? Akirudi usiku nampatia chipsi mayai, atamudu?
Waangalie vipindi vilivyopita tuliwaambia nini? Hayo yote matatizo yanaanzia kule mwanzo. Sana sana tujitahidi sisi wenyewe wanawake, na hizi ndoa zetu tunazichunga chunga vipi? Tunazilinda vipi? Kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni ya watu wawili.
Una karafuu ndani huzitumii, una vitu vya asli kama hivi ninavyokuonyesha hapa vya somo mtoto, wewe huvitumii. Kisha unasema mume wangu, mume wangu, utalia mpaka utakufa.
Mume anashtuliwa. Usifikirie mtu ameshafanya makazi toka asubuhi anarudi ndani saa 5 za usiku. Hata mashine haiwezi. Sasa huyo mume ili awe mtendaji wa shughuli yako, lazima bwana mfunike ndani ya kanga, mfukizie kanda kanda mishipa hii kidogo, shika shika huku na kule, atakufanyia kazi yako. Hata heka 3 4 atazilima bila wasiwasi. Lakini unakwenda kulalamika saluni kisha mwenyewe huna chochote, huna chai ya somo, unalalamika tu, utaachwa hivi hivi. Mtoto wa kike ni yule mwenye maarifa. Mtoto wa kike lazima awe na maarifa. Wewe ulipata wazee wakakufundisha yale maarifa, sio umeyazika kwenye masanduku. Ishi katika desturi zile na mafunzo uliyopewa, utakuwa katika furaha kila siku. Hatuna la ziada, tukushukuru sana na tumeweza kuzungumzia jambo muhimu sana, stara ya mwanamke nje ya nyumba yake. Usidogeshe heshima ya mume wako nje, yule naye mume waliojaliwa na waume, mimi na mume yule suruali tupu yule, ana lolote yule. Siku ya siku unarudi unalala kwake, unakula naye, unakula vya kwake, unaneemeka na vya kwake. Usimdogeshe bwana, mume ni mume.
Mimi nitaongezea hapo, nawaambiaje?
Naam.
Yule ambaye unamdharau afe leo, tunakuweka miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo hapo tu wanatakiwa watulie. Mume ni mume, hata kama gumegume. Akifa leo tunakuweka miezi 4 na siku 10. Mwanamke mwenzangu we, jikumbuke wewe ni mke, sio hawara. Kila siku mimi nawaambia waongo, mie mume yule sijui hivi. Ukisikia na mwanamke pressure hapa, tunakupeleka Mnazi Mmoja.
Tukushukuru sana, naendelea kuichagua Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, nilikuwa niko naye Atia binti Ali Somo Mtoto. Umeweza kupata madini ya kutosha na hapa ndio pahala pake. Endelea kutuchagua kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.